Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 10 tunapoangalia kitabu cha Isaya katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021, na tuna somo linalosema kutenda lisilowazika. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuendelea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, mwokozi wetu na rafiki yetu, tunafurahi kwamba umetupatia fursa ya kutafakari neno lako. Kwa hiyo Baba, twakualika kwa namna ya pekee ukatutakase ili tuweze kufaa kufanya kazi yako itakatifu. Lakini twakuomba kwa namna ya pekee ukatawale mawazo yetu na akili zetu, ukaongoze mjadala mzima na msaidie mtazamaji mpendwa anayeambatana nasi kuweza kupambanua. Na mwisho wa yote, somo hili litusaidie kuwa karibu zaidi na wewe, kukupenda, kukuchagua na kukutumikia, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Nakushukuru Mchungaji Mika kwa ombi hilo. Sasa tunapoanza somo letu la leo, Mchungaji Tuvako, ni jambo gani lisilowazika tunalokwenda kulitazama katika somo la juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti, na namshukuru Mungu kwamba ametupa fursa ya kuangalia somo ambalo ni makini, ni mahiri sana la juma hili. Na ninapoangalia sehemu hizi za awali, ninapofikiria swali ambalo umetuuliza au umeliweka, ninaona mambo mawili matatu hapa. La kwanza ni fungu letu kuu ambalo linasomeka kutoka katika Isaya 53 mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jambo lisilowazika. Napenda utangulizi ulivyoweka kisa cha huyu mtu anaitwa Lof Fuk. Lof Fuk ameelezwa hapa katika utangulizi wetu kama mtu ambaye alikuwa na asili ya China, ya Kichina, na ambaye aliamua kwamba atafanya kitu fulani kwa ajili ya kuipeleka habari njema ya Kristo aliyokuwa nayo moyoni kwa watumwa. Na wanahistoria wanaieleza hiyo, ukiangalia jinsi ambavyo wamewahi walioandika juu yake, ya kwamba alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu mwenye uwezo wa kifedha au kiuchumi, na akajua tu ya kwamba njia pekee ya kuwafikia wale ambao walikuwa watumwa katika maeneo yao ambapo walikuwa wanaishi na kufanya kazi ilikuwa kujiweka katika kiwango chao. Aendeje? Akajiuza kama mtumwa. Mchakato ulifanyikaje mpaka akajiuza kama mtumwa hatuambiwi sana, lakini kisa kinaenda hivi ya kwamba alikwenda katika maeneo ambapo hawa watumwa walikuwa wakifanya kazi ngumu huko na wakiishi maisha yao ya utumwa. Na mwongozo wetu unataja eneo linaitwa Demerara, lakini pia katika rekodi zingine za kihistoria unakuta inasemwa tu kwamba ni Afrika ya Kusini katika migodi. Pengine la muhimu sana ni kujua kwamba alikwenda mahali watumwa walipokuwa, na katika mkataba aliojiandikisha kwao kuwa mtumwa wa miaka 5 aliingia katika hali kabisa ile. Kinachogusa ni hiki: alitaka kufikisha kwao habari ya Yesu, na labda mazingira yake ya kitajiri yalikuwa magumu sana kubadilisha kutoka kwenye ile hali ya maisha yaliyozoea hadi kufikia kiwango kile cha utumwa, na miaka 5 haikuisha alifariki. La maana ni kwamba katika uzoefu huo wa miaka hiyo aliyoweza kukaa, tuambiwe miaka 4 3, lakini alipokaa hapo watu zaidi ya 200 walimjua Bwana Yesu na kutoa maisha yao kwake.
Ni jambo linalogusa jinsi ambavyo somo la juma hili linaeleza kitu ambacho ni kwa lugha ya Kiingereza ni unthinkable. Hakiwezi kuwazika kwa mtazamo wa kawaida wa rahisi wa kibinadamu, ambapo yeye ambaye hakuwa na makosa alijishusha akaingia katika viwango vya utumwa kabisa, namna ya mtumwa, na akachubuliwa kwa maovu yetu, akabeba adhabu ya amani yetu juu yake, ili sisi tupate amani, yeye akapigwa ili sisi tupone. Unapoiangalia hiyo inafikisha hatua ya kuelewa kwa nini somo letu limeitwa kufanya jambo lisilowazika.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, Isaya anatupatia mambo gani au kanuni gani ambazo kwazo tunaweza kujipima?
Asante mwenyekiti, nilikuwa na tafakari wazo la kichwa hiki, yaani Mungu aliyeumba kuvaa ubinadamu alafu akawa mtumwa. Ni jambo gumu sana kueleza. Hata rafiki yangu mmoja alikuwa ananiuliza kwamba yani katika mwongozo wa juma lililopita kuna mahala ilitaja kwamba yeye alikuwa radhi kufa milele ili sisi tuishi milele. Yaani Mungu anakufa milele au Yesu basi anakufa milele. Lakini nadhani hata hivyo ni fumbo, anakuwaje mtumwa? Yaani akili zetu zinafika hapo, lakini nadhani kuna eneo jingine pana zaidi ambalo ni kwetu sisi lina labda ndio tunaojaribu kujadili hata sayansi yake yote inavyofanyika. Lakini basi moja ya vitu ambavyo tumeviona katika somo la juma hili kujaribu kujibu swali lako mwenyekiti ni kwamba Isaya 49 au Isaya mwenyewe anaandika habari za Masihi katika aina ya lugha ambayo ni ya kitaalamu, ambayo ni kama vile anaandika si niseme ni utenzi au tenzi kwa lugha ambayo anaenda anafika anarudia rudia maneno ili kusaidia mwandishi aweze kuelewa. Ungetarajia aandike yote tu hapa mpaka mwisho, lakini anakuwa kama anashika, anaandika, anafika hapa, anatengeneza muktadha wa ile inayokuja, anajenga namna hiyo, na bila shaka akitaka mtazamaji au msomaji aweze kuelewa vizuri hatua kwa hatua. Na kwa mfano Isaya 49 ambayo tulijifunza juma lililopita zaidi, ilikuwa inazungumza juu ya kwamba Yesu au huyu ambaye tunamtazama kama mtumishi anasema wafalme wataona watasimama, wakuu nao watasujudu. Hii inaonekana inamweka juu sana, maana wafalme wakiona wakasimama na wakuu wakamsujudia, then imemweka mahala pa juu.
Yeah.
50 sura inayoingia inaleta kisa kingine tofauti. Inatuonyesha kwamba ameshuka sana mpaka amekuja kujifunza lugha ya wale ambao ni wanahitaji kusaidiwa. Labda hiyo ambayo umeieleza kwenye utangulizi kwamba huyu tajiri, mimi nimuite tajiri leo, alishuka akaenda kuwa mtumwa, akakaa nao pale ili aweze kuwafundisha habari za Yesu, lakini akitumika mpaka akafia hapo. Which means maisha kwake yalikuwa hayana maana zaidi ya kufanya hivyo. Na kwamba alifanya mpaka akafia hapo na watu 200 wakaokolewa, akawa ameridhika. Inatupa muonjo wa kile ambacho Yesu anashushwa hapa, anatoka kule juu. 49 inasema wafalme wanaona wanasujudu. 50 inasema ameshuka. Na haishi hapo. Anasema aliwatolea, anasema Bwana Mungu Labda huwa ni vizuri kusoma 50 ni fungu la 4, soma kidogo aya chache.
Yeah. Mm-hmm.
Isaya 50 fungu la 4 anasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Mm-hmm.
Alafu anasema, huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha, huniamsha, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Mm.
Hapa anazungumza kwamba amejishusha kiasi kwamba yuko katika levo ya watu, anaweza kuzungumza lugha yao akamwelewa.
Naam.
Ndio maana Yesu alipokuwa akifundisha walimtofautisha na wengine. Lakini anasema fungu la 5, Bwana Mungu amenizibua sikio langu,
Mm.
wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Mm.
Fungu la 6, na aliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu, sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate.
Mm.
Fungu la 5 na la 6 linaleta kitu tofauti sana ambacho tunakiona katika kielelezo cha somo letu katika utangulizi.
Mm-hmm. Ndio.
Kumbukumbu la Torati huonyesha kwamba zamani kulikuwa na watumwa, na wale watumwa waliotumikia kulipa madeni, na kwa maelekezo ya Mungu walikaa miaka 6, mwaka wa 7 waliachiwa huru.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Lakini ikiwa mtumwa alitaka aendelee, maana wanasema mtumwa aliyeenda pale hajaoa, akioa wakati ni mtumwa na akazaa watoto, siku ya kutoka anapaswa aache mke, aache na watoto.
Na watoto.
Na sasa ili asiwaache,
Lazima wakomboe.
ili awakomboe, abaki, inabidi abaki pale.
Mm.
Na maelekezo yalikuwa nasema atasema hadharani mbele za wazee, alafu atapelekwa mahala pa public, alafu atatobolewa sikio. Baadhi ya rafiki zetu wanasema walikuwa wanatumia uma ambao ni wa moto, mimi sijui, lakini basi walimtoboa. Wanamtoboa sikio, inauma, watu wake wanamtia moyo, lakini akitobolewa anakuwa ametangaza hadharani kwamba yeye kwa ajili ya mke wake na watoto hataki kuacha utumwa. Kwa hiyo anabeba maisha yake yote, anakuwa mtumwa kwa hiari yake. Isaya anatumia kielelezo hicho cha Kumbukumbu la Torati kusema Bwana Mungu amenitoboa sikio.
Mm.
Kwangu mimi nachoniambia ni kwamba kwanza ana ndugu zake hapa, na kwa ajili hiyo hataki kuachana nao, anataka kwa ajili yao a sacrifice kuwa mtumwa milele.
Yeah. Mm.
Kuna mahala panapoonyesha kwamba Yesu tutaona alama zile za misumari. Hata si miongoni mwa mambo, labda somo ndio maana inasema mambo ya nini isiyoweza kuwazika.
Fanya jambo lisilowazika.
Mm. Jambo lisiloweza kuzika.
Kuna mengi ambayo tunafikiri mpaka mahala fulani kwamba kama mimi najiuliza kwa nini mpaka alama za misumari, siangesawazisha tu ziishe?
Mm. Mm.
I mean, tutaelewa, lakini kuna yakina zaidi ya hapo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo utaona toka kuheshimiwa anashuka anakuja kuwa kama wao, anawatumikia, lakini tena anatobolewa sikio. Anatobolewa sikio, na ili kuonyesha kwamba anazungumza juu ya Yesu, fungu la 6 anasema na aliwatolea mgongo wangu wachapao.
Yes.
Tulijua kwamba waliosulubishwa, moja ya vitu walivyofanyiwa, walichapwa bakora, mijeledi ile ambayo ni 39 au 40 basi.
Mijeledi. Mm.
Walichapwa mijeledi 40 kasoro moja.
40 kasoro moja.
Mmoja alisema yeye hawakuhesabu wakati walipokuwa wanapiga, sijui alitumia kanuni gani, lakini basi 40, 39 au 40 hivyo kama wengine wanavyodai. Lakini ye fungu la 6 anaonyesha kwamba anachapwa mijeledi.
Mm.
Sasa utaona bonde hili wafalme wanasujudu, lakini anashuka, anashuka, anashuka mpaka anakuja kuwa mtumwa.
Mm.
Na si mtumwa tu, anapigwa na mijeledi. Ni kama anadharauliwa na dhihakiwa. Na kwa kweli kwenye mwongozo wetu Ibara ya pili au ya kwanza baada ya swali ametumia maneno, ukurasa wangu hapa ni tofauti.
Yeah, unakuwa 114.
114.
Ametumia maneno kwamba mtumishi wa Mungu anadharauliwa, anachukiwa.
Mhm.
Mtumishi wa watawalao anadharauliwa.
Mm.
Hapa hata hajataja swala kwamba ni Mungu, lakini kwamba Isaya alitabiri kwenye 49 kuwa watasujudu watawala, watakiri. Lakini tena kinachoshangaza ni kwamba angalia bonde hilo lilivyo refu, anashuka. Na mwongozo wetu umetuonyesha kwamba si kwamba heshima haikuwa ya maana kwao.
Mhm.
Watu walioheshimiwa, kumvunjia mtu heshima ilikuwa jambo la kawaida tu.
Yeah.
Mwongozo wetu utoa mfano wa Daudi alivyowavamia nadhani wa Filisti wale wa nchi ya Amoni samahani.
Mhm.
Katika Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12, walikuwa tu wamewafanyia jeuri watumishi wa Daudi kwa kuwanyoa ndevu zao, wakawachania nguo zao katikati mpaka sehemu za nyuma, afu anasema akawatoa waende zao.
Mm. Mm. Mm.
Hasira ya Daudi ilikuwa kali sana kiasi kwamba alilazimika kwenda kuwavamia na kupigana kwa ajili ya kulinda heshima.
Right.
Kwa hiyo si kwamba jambo hili lilikuwa limepuuzwa na linaonyeshwa hivyo. Ukiangalia Isaya anamtaja Yesu kama Mungu mkuu, Isaya 9.
Mhm.
Najaribu kuonyesha bonde hili lilivyo.
Okay.
Mfalme wa tumepewa mtoto mwanamume, alafu anamtaja pale, anaonyesha kwamba ni Mungu mkuu. Lakini tena na tunakuja kumuona hapa katika Isaya 50 anachapwa, anadharauliwa.
Mm.
Sasa hii inakuwa si ajabu tukiona Isaya 53 fungu la kwanza anasema ni nani aliyesadiki?
Yeah.
Na kinachowapa shida kusadiki hapa ni kwamba iliwezekanaje huyu mwenye uwezo wote akashinda hata kuutumia kidogo
Mhm. Mm.
kujiokoa. Maana ungetaraji kwamba angeutumia kidogo. Na nadhani mahala fulani imesemwa na waimbaji wameimba angeweza kuita malaika elfu makumi elfu.
Yeah. Yeah. 10,000. Yes.
Lakini hakufanya hivyo, akanyongea kama kondoo anayeenda kuchinjwa.
Fanya hivi. Yeah.
Kwa kumbe kanuni hapa ilikuwa njia ya kuelekea katika kuthibitishwa hupitia katika kunyanyaswa kimwili.
Mm.
Ndio inavyotajwa hapa kwamba njia ya kuelekea katika kuthibitishwa hupitia katika kunyanyaswa kimwili.
Mm-hmm. Yeah.
Nadhani sahihi zaidi kusema kwamba alikuja kwa kazi maalum, kazi yenyewe ilihitaji kujidhili, alichukua anabeba mzigo ambao si wa kwake, na kwa ajili hiyo alikubali ili aweze kutimiza.
Mm.
Nakushukuru Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, tukiwa hapo katika utumishi, unafikiri ni kwa nini Bwana alijifunua kwetu mwenyewe kama mtumishi?
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa swali hili zuri. Nimekuwa nikitafakari kwa kina maelezo ambayo mchungaji Mika amekuwa akitupatia juu ya namna ambavyo ukweli unaopima wa Isaya unadhihirisha namna alivyoshuka Bwana alivyoshuka na kuwa mtumishi, ambao mara kadhaa nimekuwa nikifikiri ni mwendo mrefu sana kutoka namna ya Mungu kuwa namna ya mtumwa. Hakuna mwendo unaozidi huo. Ninapotafakari swali ambalo umelileta, kwa nini Bwana aliamua kujifunua mwenyewe kwetu kama mtumishi, ninaona mambo kadhaa ambayo mafungu yetu yanatuongoza kuyaona. Neno la Mungu linatupatia jibu. Kuna mambo kadhaa ambayo kwenye ukurasa wa 115 katika mwongozo huu wa kawaida wa walimu yanatajwa pale, kwa sababu msingi wetu wa kujifunza juma hili umo kwenye sura za 50, 52, 53. Na unapoangalia hasa sura ya 52 hadi 53 unaona mwandishi amependekeza ni kama shairi. Hili ni shairi ambapo huyu mtumishi ambaye ni Kristo anapitia uzoefu wa mateso. Ndio unaoonekana sasa utenzi huo Ukieleza jinsi ambavyo huku kushuka, huu mshuko uko dhahiri ya kwamba kwanza sura ya 52 inaonyesha kama anayekwenda mtumishi atakayestawi na kutukuzwa, na halafu inaenda inashuka tena katika sura ya 53 aya ya pili na ya tatu anaonyeshwa sasa akishuka kwenye maumivu. Huu ni mshuko, mwandishi anasema mshuko mkali na wenye maumivu, na hivyo baada ya hapo huo mwonekano haukomei hapa. Sura ya hii ya 53 sasa aya ya 4 hadi ya 6 anaonekana sasa inawekwa kama kituo kabisa cha mateso ambayo anayabeba ili kuponya wale aliojia kwa ajili, alikuja kwa ajili yao. Aya zinazofuata 7 hadi 9 ya sura ya 53 tunamuona akiendelezewa mshuko wake kama mtumishi asiye na hatia hadi kaburini, ndani ya moyo wa dunia. Naam, lakini sura ya 53 aya ile ya 10 sasa hadi 12 kuna kupanda. Mtumishi anapanda sasa katika kufikia thawabu iliyotukuka ambayo imetabiriwa mwanzoni mwa shairi katika sehemu ya kwanza. Lakini nipende kwa ajili ya manufaa pia ya mpenzi mtazamaji kwenda naye katika sura ya Wafilipi sura ya pili aya ya 5 hadi ya 11 ambayo ni wimbo mtamu wa Mtume Paulo anapoieleza hiyo V au bonde kutoka juu hadi chini hadi juu, haikomei chini. Tulipoanza katika somo letu leo, loaf fuk ilikomea chini kwa namna ya mwonekano. Ni kweli aliweza kuweka ujumbe na mguso chanya na watu wakamkubali Kristo, wakatoa maisha yao kwake, lakini yeye hakutoka. Lakini hapa kwenye sura ya pili, kama ilivyo kwenye Isaya 52 na 53, anashuka lakini anatoka. Na ndivyo anavyosema hivyo katika aya hizo, ninaanzia ya 5 10 hadi 11 inaposema Wafilipi sura ya pili, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena ilipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Inapofikia utukufu wa kumshangilia Kristo, ni baada ya zoezi zima la kushuka mpaka kaburini na kuinuka kama mshindi. Ninashukuru kwamba sababu kuu ya kumwona Kristo akiutwaa utumishi, maana swali ni kwa nini Bwana aliamua kujifunua kwa njia hii? Kwa kushuka chini na kuwa mtumishi, hakuna aliyebaki, kila mmoja anakuwa amefikiwa, kwa sababu yeye aliye juu sana kuliko wote anaposhuka chini kuliko wote, amebeba wote. Hivyo katika utumishi huo ninauona ukileta sababu hiyo ya msingi sana, kama ambavyo mwongozo wetu unatuongoza kuona.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, Isaya 52:13 hadi 53:12 inabeba habari gani njema kwa maneno machache?
Asante mwenyekiti. Nimevutwa sana na Isaya 52 mstari wa 13 mpaka wa 15. Kwangu mimi ni kama ni sijui niseme ni preamble ni nini ile, ni kama utangulizi au muhtasari fulani, ufupisho wa ufafanuzi unaofanywa kwenye sura ya 53.
Utangulizi. Yeah.
ambayo ningependa kwa idhini yako mwenyekiti nisome.
Ndiyo mchungaji.
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara,
Mm.
atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia.
Mm.
Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Ndivyo atakavyowastusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo walioambiwa watayaona, na mambo walioyasikia watayafahamu.
Mm.
Kwangu mimi hapa anafupisha kisa kirefu kinachohubiriwa juu ya au katika Isaya 53.
Right.
Kwa mara yangu ya kwanza kusikia habari za Yesu na kufa, nilikuwa darasa la 6, kwa nguvu zaidi ikihubiriwa na mwinjilisti aliyekuwa mzee wa kanisa la Temeke, wakati huo nikisali Ukonga. Alihubiri sana na alianza tu kwa kusema ni nani aliyesadiki habari hizo, alafu akaanza kutuchanganya kweli. Niliona anatuharibia imani, maana alikuwa anatuambia kama unataka kwenda mbinguni, kama uko kanisani kwa sababu unataka kwenda mbinguni, hujapata sababu. Sasa nikasema anaenda wapi? Kama unaogopa moto wa milele hujapata sababu. Kwa kweli yule mtu alikuwa ni mhandisi na alitumia uhandisi wake pia katika kutufikishia hiyo. Katika sehemu hii anaonyesha kwamba mtumishi huyu ambaye tumezungumza juu ya hiyo
Yeah.
atatenda kwa busara, atatenda kulingana na neno la Mungu.
Mm-hmm. Yeah.
Alafu anasema atatukuzwa na kuinuliwa juu. Lakini hakawii kusema kwamba uso wake utakuwa umeharibiwa sana kiasi kwamba hawatamtambua.
Mm-hmm. Mm.
Yaani nilikuwa nikiangalia mwongozo ulikuwa kama umeharibiwa sana, hawezi kutambuliwa kama mmoja wa wanadamu.
Mm.
Na mwandishi ametukumbusha juu ya kile kilichompata Yesu, kwamba alipigwa mijeledi. Pigwa mijeledi. Wataalamu wengine wanatueleza kwamba ile fimbo aliyokuwa anatumia ni kama ilikuwa na kandoano fulani mwishoni.
Ndoano mwisho.
Kwa hiyo wakipiga hivi, wakivuta, kwa hiyo ilikuwa kama mgongo kama umetifuliwa tifuliwa.
Mm.
Kama inavyoonekana kwenye picha yetu ya mwongozo.
Kama kwenye picha ya mwongozo hapo imeonyesha mgongo wake.
Mm.
Tena nafikiri imeonyesha kwa upole.
Mm.
Maana yote 39 kama sio 40 ilipotembea hapo.
Mm.
Lakini walimwekea taji ya miiba. Napiga picha kwamba lazima walisukumiza hivi kidogo ili ikae vizuri isije ikashuka, na kwa hiyo ni kama anachuruzika damu kwa sababu ya miiba ile iliyoingizwa hivi ndani.
Mm.
Na katika Zaburi ametukumbusha kwamba haikuwa taji ya miiba tu, waling'oa na ndevu zake.
Mm.
Sasa ukipiga picha tena wameng'oa na ndevu. Lakini pia tunaelewa kwamba walimpigilia
Msumari.
Msumari.
misumari, walipiga misumari huku chini, na huenda hiyo ni sehemu moja ya kimwili zaidi. Sehemu nyingine ambayo ni ngumu zaidi ni kwamba Mungu aliweka dhambi za ulimwengu juu yake katika bustani ya Getsemani. Na rekodi nafikiri hasa Daktari Luka ameandika kwamba alitoa jasho la damu.
Mm.
Hiyo inaonyesha kama ni leo si tungesema ni msongo wa hali ya juu.
Mm.
Na haikuwa jasho la damu tu, inaeleza kwamba pia alienda kuomba akawa anaanguka.
Mm.
Hakuwa anapiga magoti kikawaida. Yaani anaenda kama amesema tupige magoti, ni ile anaishiwa nguvu anaanguka.
Mm-hmm. Mm.
Analala hapo kuomba. Kwa hiyo utaona kwamba mazingira aliyokuwa ameweka pale
Mm.
aliyopitia yalimharibu kabisa muonekano wake. Na anasema kwamba haukuwa mpango wa Mungu hata kidogo kwamba dhambi
Mm.
iwe katika maisha ya mwanadamu. Kwa Dhambi ilikuwa ni kitu ambacho kilimfanya mwana wa Adamu aonekane kama si mwanadamu. Na ndiyo maana anataja kwamba katika Isaya hapa kwamba kama vile wengi walivyomstaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Anatajwa hivyo. Kizuri ni kwamba ukisoma Isaya na ukasoma Injili unaona ile hali ya kufanana. Kwa hiyo inakusaidia kuelewa kwamba kumbe hapa anayezungumziwa ni Yesu. Naona wako watu wanawafasiri. Sisi mara nyingi sana hii inapotoshwa. Nadhani mara nyingi watu wanakubali kwamba ni kisa kinachomhusu Yesu. Kwa ajili ya zoezi zima la mpango wa wokovu ili kuondoa dhambi ambayo bila hiyo hatuna ujanja, ililazimu huyu mwana wake apitie mazingira haya ambayo yanamfanya hata umbo lake lisiweze kutambulika.
Nakushukuru Mchungaji Mika, nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyoendelea na somo la 10, kutenda jambo lisilowazika. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia na umeona jinsi ambavyo Mungu alishuka na kutenda jambo hili ambalo sio rahisi kuliwaza. Basi tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 10, kutenda jambo lisilowazika. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya awali ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uweze kubarikiwa zaidi. Sasa tunaporejea, Mchungaji Tuvako, Isaya 53:10 inasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Kauli hii ina maana gani kwetu leo?
Ninakushukuru mwenyekiti, nina tafakari hili nikifikiri mambo mawili. Kwanza, ukurasa wa 117 unatupa kauli wasioweza kufikiwa ni sisi. Kwamba alipitia huu uzoefu ni kwa sababu wale ambao walipaswa kufikiwa ni sisi. Hakuwa anajaribu kufikia malaika, hakuwa anajaribu kufikia viumbe wengine aliowaumba, ila wale alioumba kwa sura na mfano wake, wale ambao ndio sisi ambao tulikuwa tumeingia kwenye shimo, bonde, kina cha dhambi. Na ninaipenda hiyo kauli kwamba sio kwa sababu ni chanya lakini kwa sababu ya matokeo yake. Anaposema lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Mwangwi wake Mtume Paulo anauweka vizuri kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 21. Kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, tukaenda pale, ni jambo jema. Wakorintho wa pili sura ya 5 anaposema Mtume Paulo juu ya kafara ya Kristo, anasema kwa maneno haya: yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kule kuonekana kama Bwana ameridhika kumchubua, kule kuonekana kama Bwana ndiye amemhuzunisha, ni kitendo kile cha kumfanya au kumruhusu Kristo kwa sababu ya upendo kuingia katika kiwango cha kuwa dhambi. Yaani ile adhabu ambayo ilistahili dhambi, yeye aibebe ili mimi ninayemwamini Kristo nipone. Na hivyo kwa uzito huo, Isaya anasema alimchubua, kana kwamba yeye ndiye aliyemchubua kwa uamuzi wa kutenda kitu kile, kwa upendo uliomfanya akashuka kiasi hicho. Yeye Bwana anachukua credit, anachukua sifa kama ndiye aliyetenda. Na anatenda hilo kwa sababu hakuna mwingine awaye yote ambaye kifo chake, kujitoa kwake kungeweza kukidhi kiwango kinachofaa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka dhambini. Hakuna. Kifo cha mtu hata awe mzuri kiasi gani, tumefiwa, tumepitia uzoefu huo. Lakini kupoteza wenzi, kupoteza mama, kupoteza baba, kupoteza ndugu, katika mambo ya msiba ambayo yanatukuta kwa karibu sana, hata kama awe mzuri kiasi gani kwetu, hakuniokoi, hakumuokoi mtu yeyote. Tena nadhani sitakosea mwenyekiti nikisema hapa pia ya kwamba yule anayekwenda, kwa sababu mahali pengine kwenye maandiko tunapoweza kuangalia hata wakati mwingine tunaona bayana hajui neno lolote, haendi kumwambia mwingine yeyote kule, haendi kwa Mungu kumwambia kwamba nimeacha fulani kule. Akifa amekufa, hajui neno lolote. Lakini Kristo ambaye hakuwa na kosa lolote, alipokufa akabeba dhambi kwa ile yale mateso aliyopitia ambayo tumeangalia kwenye sura ya 52 na 53. Anaposhuka kwa niaba yangu, yeye asiye na hatia anastahili yeye aliyeniumba kuwa ndiye pekee ambaye yeye akilifanya hilo ametendewa kwa niaba yangu. Na anapofikia hatua ya kulibeba bila hatia mpaka mwisho, na anapokufa, halafu anapofufuka, anapoinuka mshindi, ule ushindi unakuwa kwa niaba yangu kama ulivyokuwa mateso kwa niaba yangu. Na hivyo ninapomwamini Kristo, yeye peke yake anastahili, yeye peke yake anastahili kufanywa kwamba akihuzunika kwa ajili yangu, amebeba huzuni yangu. Nakomea hapo.
Shukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa kifo cha Yesu kinaiadhimishaje sheria?
Oh, asante. Samahani, nilitamani kuongeza hapa kidogo. Ni kama vile somo
Ni mnyororo.
limefunga zaidi eneo hili. Pasta amezungumzia fungu la 10 la Isaya 53.
53.
Yeah.
Ilimpendeza Bwana kumchubua. Nilikuwa nikifikiria neno lililotumika kwenye Mwanzo pale, Mwanzo 3 mstari wa 15,
Right.
kwamba huyu atamponda kichwa na huyu inatumia neno kumponda, lakini hasa ni kumchubua kisigino.
No. Yes.
Kwa hiyo utaona neno lililotumika pale ndilo ambalo linatumika hapa, akizungumzia mzao.
Mm-hmm.
Nami nitaweka uadui kati ya mzao wako na uzao wako na uzao wa mwanamke.
Mm-hmm.
Na tunaelewa kwamba hiyo ndio fungu la kwanza kwenye Biblia iliyoandikwa linalozungumzia Injili, habari njema ya wokovu.
Yeah.
Na yeti na bado linatumia maneno ya Isaya 53 fungu la 10.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana aliridhika
Aliridhika.
kumchubua. Nilikuwa naangalia staili ya uandishi wa Isaya 53,
Ndio.
nayo inafurahisha pia kidogo. Yaani nilikuwa naangalia baadhi ya maneno. Huyu jamaa amesema kweli, pastor ameitaja hii kwamba wasioweza kufikiwa ni sisi, na alikuwa anasema tumekuwa na adui na kumbe adui mtu aliwahi kusema kwamba tumekutana na adui na kumbe adui ni huyo ni sisi wenyewe.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kuna waimbaji wanaimba kwamba ni nani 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 aliyemtundika juu.
Yeah.
Siku hizi kumbe siwezi kuimba hata nasahau.
Kageuka akaona nyundo mkononi mwake.
No.
Nyundo hiyo.
Yeah.
Na wanaionyesha vizuri kana kwamba wanatafuta nani huyu aliyefanya hivi.
Yeah.
Lakini baadaye tena anakuja kusema kwamba kumbe ni sisi.
Yeah.
Kama tusingetenda dhambi, Yesu asingeenda msalabani.
Mm.
Maana hakuwa na dhambi. Kama Yesu yuko msalabani, wala tusije tukaanza kusema ni makuhani.
Yeah.
Kwa sababu hapa kuna uwazi mwingine ambao tunausema mara nyingi, lakini vizuri tuuseme tu tena. Pamoja na kupigwa misumari na kung'olewa ndevu na kuwekewa taji ya miiba, mzigo unaomuua ni ule aliyobebeshwa Getsemani.
Kabisa.
Wataalamu wameeleza kwamba watu waliotundikwa msalabani, waliouawa kwa msalaba, walichukua siku 3 hadi 5 kufa.
Mm.
Lakini Yesu hakuzihitaji hizo. Yesu ni siku ile ile.
Mm.
Na utaona kwamba na ndio maana hata walipojaribisha kwanza ibidi walikuwa wanawavunja miguu, yeye hakuhitaji kuvunjwa, maana walikuta tayari ameshakufa.
Mm. Ukuta ameshakufa.
Kwa hiyo si kwamba ni maumivu ya misumari, maumivu ya kung'olewa ndevu, kinachomuua ni ule mzigo aliobebeshwa kule Getsemani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu anasema ni sisi, na ni vizuri tuelewe hilo kwamba adui au kinachomtesa huyu kinatokana na sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Anayapitia si kwa sababu ya dhambi yake, bali katika Isaya 53 fungu la 6 anasema Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba mzigo huu aliokuwa na ubeba ulikuwa wa kwetu. Sasa nijibu swali lako mwenyekiti.
Kifo cha Yesu kinaiadhimishaje sheria?
Mm.
Asante. Kumbe nilikuwa nimeanza kujibu.
Ndivyo. Ni mnyororo. Mnyororo sana.
Yani ndivyo ilivyo. Na kwa kweli ndio maana wanasema kila unapofundisha neno la Mungu, anzia popote, ishia msalabani.
Yeah. Amina.
Yaani mapema uwezekanavyo njoo hapo, kwa sababu kwa kweli ndio tunayohitaji kusikia.
Yeah.
Kwanza inatusaidia kuona jinsi dhambi ilivyo mbaya.
Mm-hmm.
Kifo cha Yesu kinaiadhimisha sheria, kwa sababu sheria kwanza, kwa upande anzie mimi hapo, tulivunja sheria ya Mungu, tulistahili kufa, na kuonyesha kwamba Mungu hafuniki funiki.
Mm. Mm-hmm.
Alikuwa radhi aje yeye.
Yeah.
Pastor Mtenzi aliwahi kutoa kisa ambacho nini nimekisema mara mbili tatu, ambayo mtoto aliambiwa, sio kirefu mwenyekiti, ni kafupi tu.
Sawa mchungaji.
Mtoto aliambiwa ukifanya kosa utalala kwenye zizi la mbuzi, na kweli akarudia ile kosa, ilikuwa amefanya mara kadhaa. Sasa baba kweli akasema lazima atekeleze, lakini yule baba alichofanya naye akaenda kulala naye kwenye zizi la mbuzi.
Zizi la mbuzi.
Sasa hiyo ndio ambavyo angeweza kufanya.
Yeah.
Binadamu tunashindwa. Mfalme yule wa ni Dario alitamani afanye kitu kumwokoa Daniel, lakini hakuwa na ujanja.
Yeah. Yeah.
Aliishia tu kusema Mungu wako akuokoe.
Mm-hmm.
Na usiku kule anaenda kuomba tu mfalme mpagani, yani anaendelea tu kuomba, hataki raha, starehe wala nyimbo, na asubuhi anawahi kwa imani.
Mm.
Lakini kwa Mungu aliweza. Aliweza kwamba alikubali, akaja akavaa ubinadamu. Sayansi yake tutajifunza milele. Kuna mahala tunafika tunasema sasa hapa napo maana tena tuelewe, lakini tunajua kwamba alikuja akachukua nafasi ile ya binadamu ili atimize hitaji la sheria. Lakini si kifo cha Yesu kinatimiza, lakini nafikiri kwa upande mwingine kinatupatia nafasi pia ya kuweza sasa kuishi kulingana na sheria ya Mungu.
Mm.
Hapa swali limesema kifo cha Yesu, na ndio maana nimeweka kwamba kwa kufa anakidhi hitaji lile la sheria, na anatufanyia mlango kwamba sisi wengine wote dhambi zetu zinaweza zikahamishwa zikawekwa kwake. Kwa hiyo tukiingia mbinguni, Mungu hatashutumiwa kwamba amevunja sheria, hakutenda haki.
Mm.
Daudi anashutumiwa.
Mm.
Alimwacha Absalom, pamoja na kwamba anajua Absalom alipaswa auawe, lakini alifunika funika tu mwanae mpendwa, japokuwa baadaye akaja kumfanyia vituko.
Mm.
Mungu hatashutumiwa, kwa sababu kama wale wanaotaka kusema hapana, sheria imevunjwa, ataonyesha kwamba mwanangu alishuka akaja akabeba akatimiza.
Mm-hmm. Mm.
Na hii ina maana mtu asije akafanya mzaha akafikiri kuna njia ya mkato, kwa sababu kama Mungu alikuwa radhi Kutokumsamehe, yani alikuwa radhi mwanaye aje apitie uzoefu huu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Maana yake ni kwamba hakuna dhambi ambayo ataifunika.
Mm-hmm.
Lakini on the other side, kifo cha Yesu kinatufundisha kwamba sheria ya Mungu iko pale pale.
Mm.
Sheria ya Mungu iko pale pale, na nadhani labda masomo yanayofuata yatatuonyesha kwamba kumbe kuna namna neema ya Mungu inavyofanya baada ya kuwa Yesu tumemkubali, anatuwezesha kuishika na kuifuata. Kwa mimi nilikuwa nasema kimetimiza. Kuna utitiri wa mafungu yaliyotajwa yakizungumza juu ya Isaya 53, akizungumza juu ya ambayo ukiyatazama vizuri yameorodheshwa katika siku ya Alhamisi.
Yeah, tarehe. Yeah.
Yanaonyesha uhusiano wa kwamba mtu anaokolewa kwa neema.
Mm. Ndio.
Kwa neema, kwa maana kwamba ukimwamini Yesu dhambi zako zinahamishiwa kwake, wewe unapokea wema wa Yesu na wewe unaingia kwa njia ya Yesu, kwa njia ya imani unapokea hiyo neema.
Mm.
Lakini ile neema sio kufunika, sio cheap grace, sio
Mm-hmm. Neema rahisi.
nafikiri rahisi, sio sahili, rahisi.
Yeah. Ni rahisi.
Yani ya kienyeji tu ambayo yani ni kwamba iligharimu.
Yeah. Mm.
Na iligharimu nini? Damu ya mwana pekee wa Mungu. Na hata nikawa nafikiri kwamba wakati mwingine tuna ugumu pia wa maneno ya kusema hapa.
Mm-hmm.
Nikawa nafikiri pastor ukisema amekufa kwa niaba yetu, nafikiri ni nani? Jackson kwa aliwahi kusema kwamba kama Yesu alikufa kwa niaba yetu, inabidi aokolewe kwa niaba yetu.
Kwamba inakuwa kana kwamba ilikomea kwake tu.
Kumbe sasa alikufa kwa ajili yetu, sijui of course ufafanuzi wa kina ni kwamba tulikuwa ndani ya Yesu akifa.
Kwa ajili yeah. Akifa. Yeah.
Sasa hiyo nafikiri inakuwa imeenda kwa kina zaidi.
Yeah.
Lakini ukweli wa rahisi ni kwamba Yesu alikidhi lile hitaji la sheria, na kwa tunapomwamini uovu wetu unahamishwa kutoka kwetu kama walivyofanya kwa kafara zile za kondoo.
Yes. Yeah.
Unahamishiwa kwake, sisi tunapita tukiwa tumevaa vazi lake.
Mm-hmm.
Na ndio maana hakuna mtu hata mmoja atakayeingia mbinguni kwa sababu ya wema aliyoutenda, bali kwa sababu alivikwa haki ya Yesu.
Yeah.
Na tunapovikwa, na inaonekana tunavikwa kabla hata hatujaanza kutenda, lakini tunapovikwa anatuwezesha kuanza kuishi kulingana na ile sheria.
Yeah.
Anatubadilisha. Ndio maana tuna yale maneno ya kuhesabiwa haki na kutakaswa. Tunakuwa kiroho kila siku na kila siku tutakuwa. Elder Cleveland alikuwa anahubiri anasema tunakuwa better, better, not best, better, better. Yaani kwamba kila siku kuna nafasi ya kukua, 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 kukua mpaka tutakapofikia ule ukamilifu ambao Bwana ameutaja.
Yeah.
Lakini wakati huo tunapokuwa sisi ni watakatifu kwa sababu alikidhi hitaji la sheria kwa kukidhi kwa Isaya 58 yanayosema na Bwana ndio maana anaridhika kumchubua.
Yeah.
Nilipenda kuna fungu pale nafikiri sijui kama limesomwa, lakini anasema fungu la 11 Isaya 53, ataona mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Neno kuridhika limetumika mara mbili hapa.
Mm-hmm.
Bwana ameridhika kumchubua,
Kumchukua.
Yeah.
na yeye huyu anayesema ataona ni huyu mtumishi.
Yes.
Ataona mazao, which means kazi yake si bure.
Ataona matokeo.
Ataona matokeo ya kafara yake.
Yes. Yeah.
Kutakuwa na mabilioni nafikiri, sijui kama hiyo ni lugha sahihi, lakini kutakuwa na watu wengi kama mchanga wa bahari kwa lugha ya Biblia, ambao wote tangu Adam mpaka mtu wa mwisho watakuwa wameingia kwa sababu ya kifo chake msalabani.
Yeah. Yeah.
Nakushukuru Mchungaji Mika. Mchungaji wako, ufalme wa Masihi utadumu kwa muda gani?
Wow, hilo swali linatia moyo kwa sababu linanipeleka katika kutafakari kile ambacho ninakipenda sana katika somo letu hili, ya kwamba Masihi mtumishi hakomei tu kupitia uzoefu mgumu wa kuteseka, kushuka hadi katika viwango vya chini kuliko vyote, kuzikwa na kufufuka, lakini inamfanya anapoinuka, anainuka akiwa sasa sio mtumishi tena ambaye anatendewa alivyotendewa, Lakini anakuwa yule mfalme Masihi mkombozi wa wote wanaomwamini. Wote ambao wanamwamini wanaingia katika ufalme ambao hauna kikomo. Unadumu kwa namna gani? Napenda ukurasa wa 124 ulivyoweka juu ya Danieli sura ya 7 aya ya 14. Anasema naye akapewa mamlaka. Danieli sura ya 7 aya ya 14 inasema akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Unazungumzia juu ya mazingira ambapo unafikiria juu ya falme na tawala nzuri leo. Mtawala fulani anapochukua nafasi, unakuwa na shauku kwamba asikome, maana amefanya kazi nzuri. Shauku hizo zinakuwepo katika tawala zilizo njema. Zinakuwa ni jambo la kusikitisha sana zinapokuwa falme ambazo zinafanya vibaya, tawala zenye kutesa, zinazoharibu maisha ya watu na jamii. Lakini hapa tunazungumzia mtawala ambaye ni mkamilifu, ambaye anashughulikia moyo wa mmoja mmoja licha ya kushughulikia jamii kwa ujumla wake. Anaokoa mtu mmoja mmoja anayemkabidhi maisha. Vivyo hivyo anaokoa watu wakiwa pamoja wanaoamua kumkabidhi maisha. Anaokoa mamilioni ya watu na atatawala milele, na ufalme wake hautakoma, utadumu milele, na kama ambavyo neno la Mungu linasema, hautaweza kuangamizwa kabisa.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa ni kwa nini ni muhimu kwetu kujua ukweli huo wa kudumu kwa ufalme wa Masihi? Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti, nimefurahia pasta alivyoiweka. Najua ya maisha ya hapa duniani yamekuwa ni mafupi sana, hasa msimu huu ambao tunaishi. Yaani dunia inafika mahala unakuwa unahisi kesho sijui itatokaje. Kuna wakati labda tulikuwa tunaamini tu utaishi miaka kadhaa, lakini tunaona yani kunavyopambazuka na kwenda. Labda sisi kwa sababu pia hatuko katika nchi zile ambazo wanauana kwa kupigana. Maana wao nafikiri zamani waliomba Yesu arudi wakaona tena kama hakuja. Kwa hiyo kwanza inatupatia tumaini la asubuhi kwa kweli ambayo tunaitazamia kwa hamu sana. Hivi vitu vingine vyote vya dunia haviwezi kufikia kwenye ahadi hiyo. Unasoma lakini haikuhakikishii kesho kwamba ikoje. Unaweza ukamaliza mahafali, kesho yake ukaenda kuzikwa. Unapata mali ya aina zote, una heshima, lakini ukimpata Yesu, yani hii vingine unaweza ukavikejeli, Kwa sababu unajua umejihakikishia kuwa maana Yohana alikuwa anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Yeah. Karibia.
Na utaona kwamba kumbe ukiingia katika ufalme then unahakikishiwa umilele. Nadhani mtu yeyote ambaye akili inafanya kazi vizuri angependa kuwa hapo.
Amina.
Angependa kuwa hapo. Kwa hiyo utaona hii inatuambia tuweke kipaumbele mahala pake panapostahili.
Amen.
Na kipaumbele pahala panapostahili, na hutapata hasara. Anza kwa kuweka maisha yako kwa Yesu, alafu shughulikia haya mengine. Yaani kwa maana kwamba Bwana akikupa miaka 100 ya kufanya hapa ni sawa, lakini hata ikifika mwisho unalala, unaamka, unaamkia pale. Wale waliolala katika Bwana watakapoamka, cha kwanza ni hicho kwamba watakuwa wanabadilishwa miili yao, wanaenda nyumbani. Kwa hiyo hii ni ya muhimu sana. Tumaini lenye baraka inatuambia kwamba hatubahatishi, tuna kwetu mahala palipo bora zaidi. Na kwa hiyo tungeweka mkazo hapo. Inanirudisha kwenye ile swali, nani aliyesadiki? Basi sasa tungeweza kusadiki, maana mafungu yameonyesha kwamba hata wafalme watakuwa wanashangaa, lakini watakiri na kuona anavyotukuzwa. Maana atatukuzwa kwa sababu alitenda kwa busara. Si kutenda tu kwa yale aliyotutendea hapa duniani, lakini pia kifo chake kilichotutendea.
Kwa mimi nilikuwa natumia nafasi mwenyekiti kwa kujisihi mimi na sisi na mtazamaji mpendwa, tukimbie haraka tumpe Yesu maisha yetu.
Amina.
Na tuombe kila wakati yasitoke hapo. Kwa sababu hiyo inatuhakikishia umilele.
Nakushukuru Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 10, kufanya jambo lisilowazika. Naamini umebarikiwa sana na somo la leo, na pamoja na kwamba umejifunza kuhusu msiba huu mkuu, lakini umepata tumaini. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano, Ijumaa na Sabato ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni upendo na wewe umedhihirisha tabia yako katika maisha yetu kwa namna isiyoweza hata kueleweka katika lugha ya kibinadamu. Wewe ambaye umetenda jambo ambalo haliwaziki katika mawazo na fikra zenye ukomo, unatualika na umetufunza ya kwamba umetoa vyote ili sisi tupate vyote. Hivyo kwa sababu ya mwaliko huu wa pekee, mwaliko wa upendo, Bwana, tunakuwekea maisha yetu. Tunamweka mpenzi mtazamaji katika mikono yako, tukiomba umtie nguvu, umpatie moyo mpya anapojitoa kwako, na kwa namna ya pekee uzima wa milele, kwa sababu umeahidi kwa kila anayekujia. Asante kwa sababu unatuokoa, asante kwa sababu umetusikia, asante kwa sababu umetupa matumaini, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaji wa Wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Mtambo Mngereza akituchanganyia picha Godfrey Jonathan na fundi mitambo yetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.